Lakini pia vile vile inategemea na dosage wewe ulioiweka kwa hekta. Inavyokuwa inafanya kazi pale inapokuwa imeishia, ikirudi kuja kuchukua dawa, ikienda inaanzia ile ile point ambayo dawa ilishia kumwaga. Ina capacity ya kufanya kuanzia hekta 10 hadi 15 kwa lisaa. Sasa inategemea kwenye siku unafanya kazi masaa mangapi. Kama ni masaa 10 inaweza ikafika hekta 100 na kwenda mbele.
Kwa majina anaitwa Nasa Mlawa, ni field manager technical katika kampuni ya sukari ya Mtibwa. Teknolojia hii ni mpya na kwa hapa kwetu ndio kwa mara ya kwanza ambayo tunaweza kuanza kuitumia. Matumizi ya hii drone yanatupa flexibility, kwa maana tunaweza tukapiga dawa kulingana na uwezo wetu, ambayo ni tofauti kidogo na unapotumia vitu kama ndege ambazo zinakuwa zinaendeshwa na mtu, kwamba yenyewe ile anapokuwa anapiga ile dawa anahitaji kidogo sehemu kubwa ili na yeye aweze kupata faida wakati anafanya zoezi zima hilo. Lakini kwa droni imekuwa tofauti kidogo, inatupunguzia gharama kwa ujumla, kwa sababu unapokwenda kutumia ndege, ndege inahitaji mafuta kama avgas, inategemea na aina ya ndege ambayo unatumia. Sasa unatakiwa uweke hayo mafuta na pia ulipe gharama za kuweka hiyo dawa kwa maana ya operation nzima. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu mafuta pia inabidi tununue wenyewe, ukiweka na gharama nyingine ambayo ya operation ambayo anatakiwa kulipa kwenye kampuni ambayo inafanya hiyo kazi, kwa hiyo gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka unaweza kuona kwamba kwa kutumia droni unaweza kupunguza kama asilimia 50 ya gharama ambazo ungetumia kwenye ndege ya kawaida.
Mwanaisha Adam Gasinda ni section manager agronomy na ninahusika na masuala mazima ya control ya magonjwa na wadudu katika kiwanda cha Mtibwa. Na leo tupo katika zoezi zima la upandishaji wa sukari katika miwa. Hili ni tenki ambayo tunatumia kuchanganyia dawa yetu ya kupandishia sukari, na dawa ambayo tunatumia ni Fuseled 40 na Mist Control. Faida kubwa ambayo tunaipata ya hii drone, kwanza kabisa ni kwenye sehemu nzima ya usalama. Drone yenyewe inaruka, pilot anakuwa yuko chini, kwa hiyo inaruka yenyewe kama yenyewe. Kwa hata kama itapata crash, yani tunasema mtu yote anaweza akapata nini injury, ni drone ndio ambayo inaweza ikapata itilafu na inaweza ikawa nini fixed. Lakini pia flexibility, tunaposema flexibility tunamaanisha ile, kwa mfano kiwanda inaweza labda tunataka kupandisha sukari labda hekta 300. Umeona? Tunapotumia ndege ni lazima utumie hekta mia